Kufanya dhihaka, kutoa maneno yasiyostahiki kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine, wawe wa dini, wawe katika jamii. Jamani, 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 tumefika mahala sio pazuri. Rais kwa mfano, rais mbali ya kuwa ni amiri jeshi mkuu, lakini rais ni nembo ya taifa, ni nembo ya taifa, lakini unamdhihaki, unatoa maneno ya kashfa. Mimi nadhani tumefika mahala ambapo kwa kweli ni lazima tuonyane, ni lazima tukanyane, na ni lazima tuoneshe kwamba hili jambo halikubaliki, na kwa kweli lazima hatua za kisheria zichukuliwe. Naomba nitumie nafasi hii kuvielekeza vyombo vyote vya ulinzi na usalama nchini vilivyoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kuanza kuchukua hatua stahiki kwa wote wanaotumia mifumo mbalimbali ya mawasiliano kutoa na kusambaza uongo, kashfa, upotoshaji, kutishia, kudhalilisha, kutukana au kutoa taarifa za udanganyifu zinazomlenga mtu mmoja mmoja, kikundi, viongozi, taasisi au nchi kwa ujumla, na kuwatafuta popote pale, wakiwemo wahalifu wa makosa mengine ya wizi kwa kutumia mtandao, na kuhakikisha kwamba wanakamatwa pamoja na nyenzo zao wanazotumia na kuwafikisha mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini pia nitoe wito kwa vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wizara zenye dhamana ya mawasiliano, tuendelee kushirikiana ili tuhakikishe kwamba hatua jeshi la polisi na vyombo vingine vya kusimamia haki jinai vinapata ushirikiano wa kutosha na kuhakikisha kwamba wahusika wa makosa haya ya kimtandao kwa maana ya wizi na kukashifu watu, kutukana, kupotosha na kutishia wanachukuliwa hatua na kufikishwa mahakamani mapema iwezekanavyo. Nataka niwahakikishie kuwa swala hili tutahakikisha kwamba linadhibitiwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitaweka utaratibu wa kuendesha operesheni katika misako mbalimbali, na nichukue hatua hii kuwaagiza wakuu wa polisi wa mikoa yote, ma RPC na ma RCO, kwa kutumia kamati za ulinzi na usalama chini ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuanzisha misako ya watu wote wanaotumia mitandao na simu zao kufanya makosa haya yaliyoainishwa kwa mujibu wa sheria. Kama nilivyosema, tunaweza tukatumia soft technology tukaweza kuwakamata, lakini tunaweza kutumia hata teknolojia yetu ya kawaida tukawabaini watu wenye tabia ya kutukana, kukashifu au kufanya uhalifu kwa kutumia mitandao ya simu.